Tuliokuwa nayo, hali tuliokuwa nayo leo, hivi ndivyo dada zetu katika imani, mavazi yao, nguo zao, wanapokuwa kwenye mikusanyiko yao. Huyu ni mwanamke wa peponi, Allah kampamba kwa vazi la haya. Wewe na mimi, je, tuna haya katika maumbile yetu? Mbona anasema yeye ana kifafa, Allah ampe shifa. Kwa hiyo dada zangu, unaweza kumwona mwanamke hana kima, mnamwona yani hata huyu Saira al-Asadi anaitwa, katika jamii ile alikuwa hana kima, yani hata jina lake wamekhtilafiana wanazuoni ahl hadith, alikuwa nani? Saa alikuwa mrefu hivi kidogo, ameshika nguo za Al-Kaaba, yani majhula fil ardhi, nani anamjua? Hana qima, lakini mashhuran min fawqi sab'a samawati. Hii ni shani ya Allah. Allah mwenyewe anamruzuku pepo anayemtaka. Kwa hiyo mwanamke aliumbwa kwa sifa ya haya, na ndiyo maana Allah akamruzuku akawa katika pepo. La msingi dada zangu, tukirakiz yani mazungumzo yetu, je, kwenye mikusanyiko yetu dada zetu wanakuwa katika hali ya namna gani? Aisha anaona Umar ambaye tayari ameshazikwa yuko katika kaburi, anaona tabu kuacha kichwa chake wazi. Umar, vipi leo dada zetu katika imani wanakuwa kwenye hali ya namna gani? Na mnafahamu dada zangu hali tulizokuwa nazo leo katika mujtama ambao nje mabarabarani, kwenye maholi huko, ona dada zetu katika imani hali zao jinsi zilivyo. Utaona msiba ukikumbuka maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sinfani min ahli nar lam arahuma qattun, watu aina mbili, makundi aina mbili ni katika makundi ya motoni, na Mtume anasema lam arahuma qattun, hayajawahi kutokea wakati huo zama za Mtume. Akataja qaumun ma'ahum siyatu ka adhnabil baqara yadhribuna biha an-nas, watu ambao wanatembea wana fimbo, kazi yao ni kupiga watu. Wanazuoni wakatafsiri kwamba hawa ni shurta, wale askari ambao hawana uadilifu, kazi yao ni kupiga watu hovyo. Lakini kundi la pili nisaun kasiyatun ariyatun mumilatun mailatun maila ruusuhunna kaasnimatil bukht maila. Ona kundi lilotabiriwa la motoni, wanisa kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun, ni wanawake ambao wakivaa mavazi nusu anaonekana, nusu yuko uchi. Pengine mavazi yale mwingine anavaa uchi kabisa, wengine wanavaa mavazi ambayo ya ndani, lakini ndio wanatembelea barabarani, wakitembea mitembeo ya maringo barabarani. Kwa nini? Hana haya tena, imeshamtoka haya. Ruusuhunna kaasnimatil bukht maila, vichwa vyao wamesuka, nywele zao zimetoka kama nundu ya ngamia. Hawa wanawake Mtume anasema hawatoona pepo ya Allah subhana, wala hata harufu ya pepo hawatoipata. Kwa nini? Kwa sababu wamevuliwa haya katika nafsi zao. Ni mitihani iliyokuwa mikubwa. Dada zangu katika imani, ilikuwa ni kipengele cha kuzungumzia ile haya yule mwanamke ambaye aliyekwenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwangu na kwako, mitihani inakuja kwa namna zote, lakini unaweza ukakabiliana vipi na ule mtihani ambao uliokuwa umekupata wewe? Leo Dada zangu, yule ambaye aliafikiwa na Allah akawa anatabasamu, akawa mwenye kushukuru pale ambapo anapopata mitihani, Allah humzidishia, akaupanua moyo wake, akapanua kifua chake, akawa mwenye kufaulu kwa sababu ya mtihani ambao anaupata. Ndio hadithi ya Suhaib, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ajaba al-amri al-mu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa dhaka li ahadin illa al-mu'min. Jipime kwa hadithi hii dada yangu katika imani. Mtume anasema ajabu iliyoje katika shani ya jambo la Muislamu mu'min, in asabathu sarau shakara, akipata kheri, neema mbalimbali, Allah kamruzuku utulivu, maisha yanasonga yanakwenda mbele, hana mitihani iliyokuwa mizito imemzunguka, kazi ni kumshukuru Mola wake, alhamdulillah, kutokana na ile mitihani, ile neema ya Allah aliyokuwa amemruzuku. Lakini akipata mtihani, wa in asabathu dharra, akapata misukosuko, mara kaugua, kafiwa, mara ghafla kafukuzwa kazi, mara mitihani kwenye ndoa, mara kidogo kadha wa kadha, anakuwa ana subra. Na hii ndugu zangu, dada zangu, sifa hii hana ambaye anayepata mitihani akasubiri akawa na shukurani kwa Mola wake, ila yule ambaye Allah aliyekuwa amemruzuku taufiki hiyo. Lakini leo wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndio tuko hivyo. Hebu wangapi katika dada zetu leo wanaangamia? Mara mtoto ameugua, hajamaliza mtoto kuugua, mara ghafla mume wake amefukuzwa kazi, hajamaliza mara babake mzazi amefariki, wakadha wakadha. Ikifikia hatua hiyo, subra inamkosa, kana kwamba ni yule ambaye yumo ndani ya dini anamwabudu Allah ala taraf, pembeni ya ncha. Anatoka hapo, utaona anakwenda kufanya mambo ya kishirikina, atakwenda kwa waganga, mambo hayaendi vizuri. Atatoka hapo atakwenda kwa walimu, pengine wengine kwenda kusafishwa nyota zao, ayadhan billah, nyota iko mbinguni, nataka kusafishwa yeye alikuwa nayo katika moyo wake. Sio hivyo tu, atakwenda kudhalilika katika njia za kishirikina kwa sababu amekosa subra kutokana na mitihani ambayo iliyokuwa imempata. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, wako watu ni katika umma huu wanamwabudu Allah subhana ala harf, pembeni ya nchi ya huko. Akipata neema mbalimbali moyo wake mashallah unakuwa katika kheri, lakini akipata misukosuko inqalaba ala wajhi khasira dunya wal akhirah wa dhalika huwa al-khusranu mubin. Lakini kwa Muislamu anapata mitihani, anajua mitihani hii hakuna wa kuiondoa isipokuwa nani? Isipokuwa nani? Allah. Wewe Muislamu umepewa Qur'ani. Hii Qur'ani ni faraja kwako. Qur'ani ukiisoma, ukiizingatia, inakupa faraja, inakupa kheri. Dada zangu, mmoja katika waja wema waliokuwa wametangulia, mmoja katika waja wema waliokuwa wametangulia anasema arba ayatin fi kitabillah, aya nne ndani ya msahafu Qur'ani, nikizisoma asubuhi, sijui jioni pakoje. Soma asubuhi, alhamdulillah, anasema moyo wangu unakuwa una burudani. Kwa nini? Naishi kama malkia, kama mfalme. Nikiisoma jioni nafsi yangu murtah, sijui asubuhi itakuwaje. Si ni Qur'ani hii hii? Kwa nini wale walifaulu hawakuwa na papatiko, wanapata mitihani na misukosuko? Na sisi tunatakiwa tuwaige wao. Aya ya kwanza anasema nikiisoma asubuhi naishi maisha mazuri sana, nafanya ibada kwa utulivu sana. Aya Allah anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Anasema aya hii nikiisoma asubuhi kwamba hakuna mwanadamu yoyote au hakuna kiumbe chochote katika mgongo wa ardhi isipokuwa Allah ameshakiandikia riziki yake. Tumeandikiwa riziki zetu tukiwa ndani ya matumbo ya mama zetu. Papatiko la nini kwa mitihani uliokuwa nayo? Wewe unajua moja kwa moja Allah ameshaniandikia riziki yangu. Anasema nitaishi, nimeishi katika ardhi kwa raha. Kwa nini? Nimeshafahamu kwamba riziki yangu Allah aliokuwa ameniandikia ipo. Aya ya pili, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, ile kheri ambayo Allah alikuwa ameikunjua kuwapa waja wake neema yoyote, hakuna anayeweza akaizuia katikati. Ile neema kheri ambayo Allah akamwandikia mja wake, hakuna anayeweza akaenda akaweka zuio katika neema ile, hakuna. Anasema nilivyofahamu hivyo nikajua ya kwamba Allah lile alokuwa ameniandikia hakuna wa kuweza kulizuia, nafsi yangu ikawa ni murtaha. Aya ya tatu, wa in yamsasuka Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Madhara, mitihani, misukosuko, kuuguliwa, kufiwa, kila aina ya mtihani ambao unaompata mwanadamu hakuna wa kuondoa isipokuwa nani? Allah. Nilivyofahamu hivyo, anasema nikaishi katika maisha yaliyokuwa ya furaha sana. Lakini kwa sababu tu katika mgongo wa ardhi tupo ndani ya mitihani, anasema aya 4 kila nikiisoma napata faraja ya hali ya juu. Aya hii, innamal usri yusra. Kila pale penye uzito, penye tabu, penye dhiki, ndio wepesi unaotokea hapo. Kila pale kwenye mtihani unapokuwa unakusumbua wewe, umefika katika ukomo, jua kwamba Allah anakupenda, lakini faraja ndio inayokuja kutokea hapo. Innamal usri yusra. Walivyofahamu hivyo, ni Qur'ani hii ambayo wewe na mimi tunaisoma, lakini imani zao zilielekea kwa Allah. Mimi na wewe, imani yangu na yako twapasa tuielekezee kwa Allah. Lakini bahati mbaya, dada zangu katika imani, wengi miongoni mwetu tunakuwa tunapata papatiko la hali ya juu. Ahadu min as-salaf ya ikhwani, mmoja katika waja wema waliokuwa wametangulia. Hii mifano ya waja wema inajenga hisia zetu, kwa sababu wao wamepata mitihani kama mimi na wewe tunapata mitihani. Aya hii, innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu kwa Mola wake ana sifa ya kuwa ni kanud. Ma maana alkanud? Huwa alladhi yaidu almasaib wa yansa na'ami llahi alayhi. Mwanadamu ana tabia ya mwanadamu ile misukosuko, mitihani ndio anahesabu, lakini zile neema ambazo Allah alizokuwa amemneemesha anazisahau. Wewe unaangalia mitihani yako moja, mbili, tatu basi, lakini upande wa pili neema za Allah juu yako unaziona. Inawezekana wewe Allah amekupa mtihani, maisha tafu magumu tu, lakini ukaliona hilo ukasahau kwamba Allah amekuumba wewe na akakukirimu na akakutukuza na akakunyanyua. Neema za Allah ngapi? Hazina idadi. Wewe unaangalia lile ambalo wewe uliokuwa nalo. Mmoja katika waja wema ambao waliokuwa wametangulia, ahadu min as-salaf, kana aqra al-ra's, abras al-badan, a'ma al-aynayn, mashlul qadamayn wal yadayn. Hebu fikiria mtihani huu ambao umempata mmoja katika waja wema waliokuwa wametangulia. Huyu Allah alimpa mtihani katika kichwa chake, nywele zimegoma kuota, anaota vidonda katika kichwa chake, lakini abras albadan, ana maradhi ya mbaranga. Unafahamu maradhi ya mbaranga, mfano wa albino, mwili wote tayari umejaa vidonda. Lakini sio hivyo tu, Allah kampa mtihani wa upofu, haoni, lakini mashlul qadamain wal yadain, ana ukoma katika mikono yake na katika vidole vyake, katika miguu na katika mikono yake. Ebu dada yangu katika imani, fikiria hadi ya mtu kuwa anaumwa kafikia hali hiyo, lakini yeye pamoja na mtihani aliyokuwa nao akawa anaomba dua hii, anasema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtuliya bihi kathirun min khalqi wa faddalni tafdila. Anamshukuru Allah ambaye aliyemponya, kampa neema iliyokuwa kubwa na akamfadhilisha kushinda viumbe waliokuwa wengi. Huyu ambaye ni kipofu, huyu ambaye ana ukoma, ana mbaranga, ana maradhi katika mwili wake, anamshukuru Mola wake na uso wake unang'ara, anasema alhamdulillah alladhi afani mimman ibtuliya bihi kathiru min khalqi wa faddalni tafdila. Wewe leo unaweza kuwa una homa tu ukaona dunia nzima imesimama, hakuna anayeumwa zaidi yako wewe, kichwa tu, la haula wala quwwata illa billah. Unawezekana wewe Allah akakupa mtihani aina moja, lakini dunia nzima itasimama na itajua kwamba wewe unaumwa, wewe una mitihani. Ona hali ya huyu, uso unameremeta pamoja na mitihani uliokuwa nayo. Lakini baada ya kusema hayo, mmoja katika watu anamwambia, waihaka, una nini wewe? Mimma afak, haya niambie wewe una neema gani, afya gani uliokuwa nayo? Anamjibu, anamwambia waihaka ya rajul, ole wako wewe mtu wewe ambaye humshukuru Allah kwa neema zake. Jaala li lisanan dhakira, wanataka kufahamu neema alionipa Mola wangu. Kwanza amenijalia moyo wa kuwa mwenye kumshukuru Allah, moyo wa shukurani peke yake. Anaopata mtihani mtu wa kwanza kumwelekea ni Mola wake. Hivi wewe dada yangu katika imani, neema tu ya Uislamu, neema ya Uislamu peke yake, lini wewe uliamka usiku ukasema alhamdulillah, angalau ukasali rakaa mbili kumshukuru Allah kwa neema ya kuwa Muislamu peke yake? Wako wangapi Allah amewanyima neema hii? Allah amekuruzuku wewe na mimi. Lini usema alhamdulillah, Mola wangu nakushukuru, na swali rakaa mbili za shukurani hizi kwa wewe Allah kunijalia neema ya Uislamu. Maana sote alhamdulillah tumejikuta Waislamu, tumezaliwa Waislamu, au Allah akatupa neema watu wanasilimu. Lakini wewe dada yangu katika imani, lini uliamka usiku ukaona kwamba hima yako hili tu, yani mimi namshukuru Mola wangu, niamke tu kutoa shukurani zangu kwa ajili ya Allah kwa neema hii ya Uislamu? Usiombe pepo, usiombe mume, usiombe kazi, usiombe chochote. Wewe kumshukuru Allah kwa neema tu ya kuwa Muislamu. Tunaamka kuswali istikhara pindi posa zinapoingia katika majumba yetu, lakini neema ya Uislamu tunaikumbuka. Huyu anamwambia Mola wake, anamwambia waihaka ya rajul jaala li lisanan dhakira. Neema kwanza ya ulimi, ambao ulimi huu ni wa shukurani, kumshukuru Allah peke yake, neema iliyokuwa kubwa. Wa qalban shakira, hata moyo wangu wakuwa wenye kushukuru. Wako wangapi hawajui shukurani? Wako wangapi hawajui ihsani? Huyo anasema Mola wangu kunipa taufiki ya moyo wangu kuwa wenye kutoa shukurani peke yake, neema iliyokuwa kubwa.
Lakini sio hivyo tu, anasema wa badanan ala albalai sabira, hata mwili wangu pamoja na maradhi ambayo yaliyokuwa yamenikuta peke yake, kuwa na tahammal, kuwa na subra kwa maumivu ninayopata katika mwili wangu. Hawa ndio waja wema waliotangulia. Ayuba alayhi salatu wassalam, yote mnajua dada zangu katika imani, Allah kampa mtihani wa maradhi, lakini kabla ya maradhi Allah kaanza kumuondosha kwanza, kampa maradhi kitandani, kisha mali yote alikuwa na uwezo, anamiliki uchumi Nabiullahi Ayub. Tahamaki kawa maskini, maradhi yako ndani ya mwili wake, mtoto mmoja anakufa anafata mwingine, mtoto mmoja anakufa anafata mwingine, mtoto mmoja anakufa anabaki mpaka watu wake wote wameondoka. Mwili wake akabaki kitandani. Alikuwa ni mtu wa kukaa, anakwenda msalani, anarudi, anafanya ibada, anaweza akatoka uwani akarudi. Ikafikia mahala akabaki sakawa ni mtu wa kitandani. Hata kitandani kwenyewe ikawa ni mtihani. Allah kampa mtihani katika mwili wake, la haula wala quwata illa billah. Harufu inaanza kutoka kwenye mwili wa mtume wa Allah. Amebaki yeye na ndugu zake wawili na mke wake. Baadhi ya riwaya inasema miaka 18 na wengine wanasema miaka 13, hana papatiko, ulimi unamdhukuru Mola wake. Anakwenda, mguu unaoza, mkono unaoza. Ayub inafikia mahala hata kugeuka hawezi tena, mkewe ndiye atoke aende akatafute luqmatil ish, vijikazi huko, wametengwa, wameondolewa nje ya mji, sasa harufu mbaya, aende huko. Lakini pamoja na kuwa huko, mwanamke anakwenda anatafuta riski, anakuja anampikia mume wake. Mume yupo kitandani, si wa kugeuka, ni wa kugeuzwa. Mpaka inafikia mahala Ayub anakuwa subra inakwenda, anaona sasa hali imefikia mahala anachelea kitu kimoja tu kisiondoke. Mguu umeondoka, mkono umeondoka, hana harakati nyingine yote tena, kabaki tu hivyo. Ayubu inamuingia ilham, anaona na ulimi utaondoka wa kumdhukuru Allah. Anamwambia Allah, wa Ayub idh nada rabbah anni massani dhur wa anta arhamur rahimin. Ulimi anaona utaondoka kumdhukuru Allah, kila kitu kimefeli, imebaki ulimi. Anaona utaondoka ulimi peke yake. Wewe leo dada yangu katika imani au mimi, hatujafika huko, hatujafika huko. Hatuombi Allah atupe maradhi, hatuombi Allah atupe mitihani, lakini tunapopata mitihani ni kwamba Allah anatupenda. Hii dunia ni kupita tu, muhimu ni subra tulokuwa nayo kuelekea kwa Mola wetu. Utaona waja walofaulu ni wale walioipa nyongo dunia hii, hawakuithamini wakaibeba katika mikono yao, waliweka nyuma katika migongo yao. Ndio maana mitihani yote ambayo ilikuwa wanaipata walikuwa wana subra, wakijua kwamba wanakwenda kwa Mola wao. Dada zangu katika imani, saala rajul mahmum hakiman, saala rajul mahmum hakiman. Ebu mfano huu unapopatwa na msukosuko, mitihani kadha wa kadha wa kadha, ebu chukua kisa hiki uangalie vile vile vya waja wema ambao walikuwa wametangulia. Saala rajul mahmum hakiman, mtu mmoja mahmum amesongwa na mawazo, Anamwendea mmoja katika watu Allah alokuwa amemruzuku, amempa hikma, busara. Anakwenda kumuuliza, ambia ayuha alhakim, ewe mwanachuoni, laqad ataituka, nakuijia mimi, wama li hila mimma ana fihi min alham, mpaka nakuijia hapa, ile mitihani ambayo iliyokuwa nayo, iliyokuwa imenisonga mitihani, nakuja sina namna, sina namna, yani hapa tena niko mwisho, nataka nije kwako angalau unipe faraja, nifanye nini ili Allah anteremshie sakina na utulivu. Yule bwana akamwambia, saasaluka sualaini wa uridu ijabatuhuma. Sawa, kweli una mtihani, umesongwa, lakini nitakuuliza maswali mawili tu. Haya maswali mawili haya nataka unijibu ili niweze kujua kwamba je, jinsi gani ya kukutatulia changamoto zako. Yule bwana akamwambia, isal, niulize. Faqala hakim, yule mwanachuoni akamwambia, ajita ila hadhihi dunya wa ma'a tilka almashakil. Sawa, wewe una msongo wa mawazo, nakubali, lakini je, umeletwa katika hii dunia umebeba hayo matatizo yako yote, umekuja nayo hapa? Hayo ambayo yanakufanya kukosa usingizi, yanakunyima raha, haya yote haya ulivyoingia kwenye ulimwengu umekuja nayo. Yani baada ya kuzaliwa tu unafurushi pembeni la misukosuko na mitihani yote hii umekuja nayo, hayo unayo? Yule bwana akaambia, hapana, mimi nimezaliwa kama walivyozaliwa wengine, alhamdulillah, nikiwa mtoto sijui chochote. Yule hakimu akamwambia swali jingine, hal satatruku dunya wa ta'khudhu ma'aka almashakil? Sawa, hukuja na haya mitihani misukosuko, lakini swali langu, je, siku malakul maut akija kuteremkia wewe, akaja kaitoa roho yako, wakati watu wanakuchukua wanakupeleka kwenye mwanandani kwenda kukuzika, je, hiyo mitihani yako, misukosuko yako ambayo leo inayokunyima raha, inakupa msongo wa mawazo, utaondoka nayo? Wewe si unakosa usingizi kwa sababu ya hili jambo? Wewe unakosa usingizi kwa sababu ya hili jambo limekushughulisha. Haya, siku umekufa utaondoka nayo? Yule bwana akamwambia hapana, hayo hapana. Yule hakimu anamwambia amrun lam ta'ti bihi, jambo ambalo hukuja nalo, umezaliwa ukiwa peke yako, hukubeba matatizo yako yote. Wala yadhhaba ma'ak, wala unapokufa huondoki na misukosuko yako yote, yote hayo unayaacha nyuma. Anasema al-ajr alla ya'khudhu minka kullu hadha al-ham fakun saburan ma'ak. Yani jambo la kustaajabisha, hukuja na matatizo wala huondoki na matatizo. Sasa wewe unasumbuka kwa ajili ya nini? Ebu haya mawazo yote ya kazi gani? Fakun saburan ala amri dunya, kuwa na subra katika jambo hili la ulimwengu. Kuwa na subra ni sehemu ya kupita tu. Ad-dunya ma'baran, dunia ni mapito tu. Mitihani yako inakwisha. Ilikuwa ni sehemu ya mtihani kwako wewe kwa ajili ya kumridhisha Allah. Utafaulu au hutofaulu, mambo ya ulimwengu achana nayo. Anamwambia waliyakun nadhruka ila as-samaa atwal min nadhrika ila al-ardh. Siku zote ukitaka kufaulu, basi macho yako elekeza kila wakati mbinguni kwa Allah, usio unaangalia sana duniani. Ukiangalia duniani utakuwa na msongo wa mawazo, kwa sababu ile mitihani yako uliokuwa nayo utakuwa unawaangalia wenzako ambao Allah hakuwapa mitihani kama hiyo, Amekupa wewe. Kwa kila ukiangalia ardhini, ukaangalia unaoishi nao, utabaki unasononeka sana. Wewe elekeza fikra zako, mtazamo wako, maisha yako, elekeza kwa Allah subhana. Yeye ndiye anayekufariji wewe. Lakini leo faraja tunaitaka, faraja tunaitaka. Sisi leo hatuelekei kwa Allah, hatutaki Allah awe mwenye kutatulia matatizo yetu. Tuna wasiwasi na Mola wetu pindi tunapopata mitihani ya kila namna. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Tabia maumbile ya mwanadamu pale Mola wake anapokuwa anamkirimu, anamneemesha, anampa kadha wa kadha, usema Mola wangu amenikirimu. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahana. Ona ubaya wa mwanadamu, moyo wake ulivyo, anaopata mitihani na misukosuko, usema Mola wangu ameniacha, amenisusa, tayari anakuwa mwenye papatiko. Sasa mwanadamu anatakiwa asimame, awe thabiti. Lam yajiz an khalqi sab'a samawat wa sab'a arad. Allah hakushindwa kuumba mbingu saba na vilivyomo ndani ya mbingu saba na ardhi saba, hakushindwa. Ayajiz an jabr qalbak, Allah atashindwa wewe kukufariji katika yale ambayo unakuwa nayo katika moyo wako, yale matatizo uliokuwa nayo, mawazo uliokuwa nayo katika moyo wako. Hakushindwa kuumba mbingu saba na vilivyomo ndani ya mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo ndani ya ardhi saba. Atashindwa Allah kupa faraja katika yale yanayokushughulisha moyo wako? Ndugu zangu, ayasabu alayhi an yahmila ma fadha fuadaka bi, Allah atashindwa kuutia furaha yale yaliyokuwa ndani ya moyo wako, min dhiki wa huzni, kutokana na dhiki na huzuni. Elekea kwa Allah, elekea kwa Allah ili uwe mwenye kufaulu mbele ya Allah subhanahu. Mitihani ni sehemu, dada zangu, katika maisha yetu. Ndiyo maana maneno ya Imamu Shafi alayhi rahmatullah, ya sahibu alham inna alhamma munfarijun. Hatukatai una mawazo, hatukatai una shida, hatukatai una dhiki, hatukatai kwa hali uliokuwa nayo, lakini anasema ya sahibu alham inna alhamma munfarijun, hakika ya mitihani, misukosuko, matatizo, bila shaka munfarijun, itakuja siku itaondoka. Anasema abshir bil khairi, kuwa na kheri, kuwa na bishara ya kheri. Kwa nini? Fa inna farij Allah, yule ambaye mwenye kuondosha misukosuko, tabu, dhiki ni Allah subhanahu wa ta'ala. La tayasanna, usikate tamaa kwa yale ambayo uliokuwa nayo katika misukosuko, tabu, dhiki, usikate tamaa. La tayasanna, usikate tamaa. Fa inna kafi Allah, Allah subhanahu anakutosha. Una Allah wewe, kwani ukate tamaa? Allah yupo na wewe, usikate tamaa. Allah yuhdithu ba'da usrin maisara. Allah subhanahu kila pale ambapo kwenye uzito, tabu, dhiki, Allah wallahi ataleta wepesi siku moja. Endelea kumwita, endelea kumnadi, endelea kumbembeleza. Allah yuhdithu ba'da usrin maisara. La tajza'anna, usije ukakata tamaa, ukaachana ibada, ukaacha kiamu laili, ukaacha kumwomba Allah. Hapana. Fa inna sani Allah, mtengenezaji wa mambo yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayatengeneza mambo.
Kama Allah amekupa mtihani huo, yeye ndiye atakayekuja kuuondosha mtihani huo. Anasema idha btulita fathiq billah, unapopata mtihani basi egemeza shani yako, egemeza tuunu yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wardha bihi, ridhia kwa ule mtihani ambao ulokuwa nao. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa umeridhika kwa mtihani alokupa Allah, Allah anakupenda. Allah anakupenda. Ndugu zangu, dada zangu katika imani, inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah, yule ambaye anaondosha mitihani, misukosuko ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ma laka ghairu Allahi min ahad, hakuna yoyote atakuwa ni msaada kwako isipokuwa Allah. Isipokuwa nani? Isipokuwa nani? Allah. Unajua wako watu wanaweza kufariji wakamwambia bana, jambo hili nishakuwa na subra, kuwa na subra, lakini faraja ya kweli inakuja kwa nani? Kwa Allah. Ukitaka kufahamu hapo, dada zangu katika imani, si mnakumbuka hadithi ya ifki, hadithi ya Aisha alivyosingiziwa uchafu? Si mnakumbuka kisa hicho? Hakuna aliyemsadikisha, si mtu wake wa karibu wala wa mbali, mpaka baba yake na mama yake, mpaka Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakuja kwa Aisha anaambia, bwana Aisha, kama jambo hili limefanyika, tubu kwa Allah. Lakini Aisha fasabrun jamil, alikuwa na subira na jambo lake alekeza kwa nani? Kwa Allah. Kwa hapa anakwambia wallahi ma laka ghairu Allahi min ahad, hakuna yote isipokuwa ni Allah. Wewe elekeza kwa Allah peke yake. Fahasbuka Allah, Allah anakutosha. Fi kulli laka Allah, kila jambo lako lielekeze kwa Allah, Allah atakutosha peke yake. Dada zangu, nirudie kwamba tumeumbwa na Allah subhana, tunapewa mitihani mbalimbali. Mitihani hii ni sehemu katika maisha yetu. Uwe tajiri, uwe masikini, uko katika mtihani. Maadamu katika ardhi hii utapata mitihani. Ukipata mitihani, kuwa na subra, elekeza jambo lako na shani yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atatufariji. Kwa leo tutaishia hapa, kwa msaada wake Allah tutaendelea na maudhui ijayo kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.